Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Oktoba 14 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema ACT yataja dosari 5 uandikishaji uchaguzi serikali za mitaa. Lakini mfugaji auawa kwa kupigwa risasi na jeshi la polisi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Habari inasema mfugaji auawa kwa kupigwa risasi na polisi. Lakini wananchi wagawana mali za mtuhumiwa mauaji ya mtoto, nguo hadi matofali ya jengo. Wananchi wagawana mali za mtuhumiwa wa mauaji ya mtoto, nguo hadi matofali ya jengo. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema Malecela, sitosahau Nyerere aliponituma kumwona Idi Amini. Hiyo ni kuelekea kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Malecela asema sitosahau Nyerere aliponituma kumwona Idi Amini. Aliona maisha rehani. Amini alimzungusha mitaani Kampala wakiwa wawili katika gari, akafanikiwa kutorosha wanafunzi wa Kitanzania. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 9 inasema ni Malecela, sitosahau Nyerere aliponituma kumwona Idi Amini. Lakini NEMC ya onya kufunika chakula kwa kutumia mifuko ya plastiki. Au ni NEMC ya onya kufunika chakula kwa kutumia mifuko ya plastiki. Lakini Rais Samia ahidi kununua vifaa vya kisasa utafiti wa madini. Rais Samia ahidi kununua vifaa vya kisasa utafiti wa madini. Lakini Warioba Nyerere alilenga matatu simulizi alipokutana na mwalimu wake. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 16 kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye habari zopewa kipaumbele kuna habari inayosema Samia awaachia maswali matatu wachimbaji madini. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Samia awaachia maswali matatu wachimbaji wa madini. Lakini mzozo mashariki, kumradhi, ni habari inasema ijue asili ya Muhimbili. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi kuna ijue asili ya Muhimbili. Lakini mzozo wa Afrika ya Kati tishio jipya bei ya mafuta. Mzozo wa Afrika ya Kati, mzozo wa Mashariki ya Kati tishio jipya bei ya mafuta. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini miaka 25 bila Nyerere, Msekwa asimulia ya kukumbukwa. Msekwa asimulia ya kukumbukwa ni miaka 25 bila Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini kinachounganisha historia ya Nyerere na Land Rover. Kinachounganisha historia ya Nyerere na Land Rover. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Ikiwa kuelekea kuna msafara mkubwa wa magari ya kampuni aina ya Land Rover huko Arusha ikiratibiwa na mkuu wa mkoa Paulo Makonda. Lakini kumbe ni kumbukizi kinachounganisha historia ya Nyerere na Land Rover. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe linaanza na habari inayosema mtoto wa uawa akienda kununua vocha. Mtoto wa uawa akienda kununua vocha. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Lakini ukurasa wa 16, Pengo utajiri kweli unaotoka kwa Mungu. Huyo ni Pengo asema utajiri kweli unatoka kwa Mungu. Lakini ukurasa wa 3, Samia achangia milioni 50 harambee ya BAKWATA. Samia achangia milioni 50 harambee ya BAKWATA. Lakini BOT kutumia trilioni 1 kununua dhahabu. BOT kutumia trilioni 1 kununua dhahabu. Bilioni 250 kudhamini wafanyabiashara. Samia aita wauzaji wa nje. Madini yaingiza bilioni 287 siku 90. Leseni 2648 zafutwa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini habari inasema BOT kununua trilioni 1 kununua dhahabu. Lakini TCRA na TAMWA wazindua tuzo kukuza uzalendo. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. TCRA na TAMWA wazindua tuzo kukuza uzalendo. Lakini Kassim Majaliwa, huyu ni Kassim Majaliwa, tunaendelea kuwekeza hali ya hewa. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini bado ukurasa wa 18, Uganda yasifu maendeleo bomba la mafuta. Huyu ni Uganda wasifu bomba la mafuta. Hayo ni maendeleo makubwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye Zanzibar Leo ni habari Samia aeleza mchango wa sekta ya madini. Hilo ni gazeti la Zanzibar Leo. Rais Samia aeleza mchango wa sekta ya madini. Lakini kuongoza wa Tanzania kumbukizi ya miaka 25 ya kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini Dr. Mwinyi, PBZ itaongeza fursa uchumi kwa wananchi. Serikali imeweka mkazo kwenye utalii wa halali.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini madaktari mnazi mmoja waokoa maisha ya mtoto aliyemeza kisoda. Madaktari mnazi mmoja waokoa maisha ya mtoto aliyemeza kisoda. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenye habari kubwa ni DC Mpogolo amshukuru Rais Samia bila bilioni 3.5 za maendeleo. Lakini NHC kuendeleza ujenzi wa nyumba za gharama nafuu, takriban watu 29 wauawa. Lakini Rais Samia aridhishwa na mwelekeo sekta ya madini. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan aridhishwa na sekta ya madini. Lakini ACT Wazalendo wachongea wanaoandikisha wapiga kura. ACT Wazalendo wachongea wanaoandikisha wapiga kura. JKCI kutibu wagonjwa wa moyo Arusha siku 4. Na Rais Mwinyi, Zanzibar ni nchi salama kwa utalii wa mikutano. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira bado kuna habari inayosema hayati Nyerere ni Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 14. Hayati Nyerere kuelekea kumbukizi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Gazeti la Majira linaandika hayati Nyerere ni Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Uelekeo. Linaanza na habari inayosema Dr. Samia awapa wadau wa madini maswali matatu. Lakini JKCI yaweka kambi Arusha kutibu wagonjwa wa moyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini bado kuna habari inayosema Kamala ashinikiza Trump rekodi za afya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania Leo na lenye kurasa za mbele na habari inayosema Samia achangia milioni 50 ujenzi wa shule na zahanati. Hiyo ni habari kurasa wa pili. Lakini ifahamu historia ya Nyerere na maisha yake ndani ya gazeti la Tanzania Leo. Ifahamu historia ya Mwalimu Nyerere na maisha yake ni ukurasa wa 11 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini makala ya kilimo TARI na liendelee. Inasema makala ya kilimo TARI na liendelee. Samia atekeleza kiu ya Nyerere, ni atumia maono yake kuchochea maendeleo, asisitiza umoja na kufanya kazi kwa bidii. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini serikali kufikisha rada 7 za hali ya hewa 2024. Serikali kufikisha rada 7 za hali ya hewa 2024. Samia agiza VETA Geita kitoe elimu uchimbaji wa madini. Samia agiza VETA ya Geita itoe elimu kuhusu uchimbaji wa madini. Lakini hizi ndiyo faida za Mwenge wa Uhuru. Ndani ya gazeti lako la Tanzania Leo limeeleza faida za Mwenge wa Uhuru. Lakini IMF WBG kuinufaisha Tanzania athari za mabadiliko tabia ya nchi. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, kurasa za mbele linaandika TCRA yadhamini mipango ya kuendeleza stadi za kidijiti na sayansi nchini. Lakini operesheni Mama Tuvushe 2025 iungwe mkono na makundi yote. Samia, sekta madini ni mgongo wa taifa. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan amesema maneno, sema sekta ya madini ni mgongo wa taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini hadi sasa sekta ya madini ni sekta inayoongoza kwa kuliingizia taifa letu fedha nyingi za kigeni. Ndio maana Samia anasema ni sekta ya madini ni mgongo wa taifa. Lakini kuzima Mwenge wa Uhuru Mwanza leo. Huyo ni Rais Samia kuzima Mwenge wa Uhuru Mwanza leo. Lakini Kassim Majaliwa, uwekezaji mkubwa umefanyika sekta ya hali ya hewa. Makonda aipaisha Tanzania kimataifa. Ni kuhusu kuratibu msafara mkubwa wa magari aina ya Range Rover mkoani Arusha. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari kuna gazeti ukurasa wa 8, sera ya hayati Mwalimu Nyerere ndio chachu ya misingi ya kukusanyaji wa mapato. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania News lenye linaandika Nchimbi wataka UVCCM kushindana kwa hoja. Lakini trilioni 1 yatengwa kwa ajili ya ununuzi wa dhahabu kupitia BOT. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanza. Lakini JKCI kutibu wagonjwa wa moyo Arusha kwa siku 4. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Tanza. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye gazeti la Uhuru lenye kurasa mbele inaandika tunakumbuka Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini yaliyotekeleza ilani ya CCM ni uchaguzi wa CCM Kwa kishindo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uhuru. Lakini Msekwa wa Wasira Butiku wamzungumzia hayati Nyerere. Hiyo ni gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini tukiangazia sasa kwenye kurasa za michezo na magazeti ya michezo nchini Tanzania, tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwanaspoti. Gazeti la michezo linaanza na habari kubwa inayosema kazi ipo hapa, ikionyesha kitasa kinarejea Simba, Gamondi awashtua Dube na Mzize. Lakini nafasi ya Stars AFCON 2025 iko hivi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye burudani, Kajala drama za mapenzi sasa basi. Huyo ni Kajala asema drama za mapenzi sasa basi. Ni gazeti lako la Mwanaspoti kwenye michezo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini gazeti la The Sport linaandika Fadlu Gamondi kazi ipo. Hiyo ni Kariakoo Derby tarehe 19, huko ni Gamondi na huko ni Fadlu. Lakini kimataifa, Haaland aiweka pabaya Man City. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la The Sport kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Nipashe kwenye michezo linaandika Yanga yaanika siri inapowazidi Simba, yatamba ubora uzoefu wa nyota walioko katika kikosi chake. Lakini Shemalon ataka umakini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti la Mwanahabari kwenye michezo linaandika Simba waite mashabiki, Morocco Samatta yupo fiti. Lakini Mtanzania atoa ubingwa wa dunia kuimba Finland. Ibenge hana raha kisa Yanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini TBC yapongezwa mbio kumwenzi Nyerere. Hiyo ni habari ukurasa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za nyuma za michezo, Morocco hana presha na nyota Taifa Stars. Nyota Yanga mzuka umepanda. KVZ yazima ngebe za JKU. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Majira, wa Tanzania wahamasishwa kujaza Benjamin William Mkapa. Lakini Ahmed Ali Alikamwe watupiana vijembe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini gazeti lako la Uelekeo kwenye michezo linaandika Chasambi ya watoa shaka wana Simba, adhabu ya Eto'o kumwathiri uraisi Kafu. Lakini huko kimataifa, Kanye West naye aburuzwa mahakamani kwa unyanyasaji. Hiyo ni habari kimataifa, Kanye West naye aburuzwa mahakamani kwa unyanyasaji. Hilo ni gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Uelekeo ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema. Njema.